Ya mpenzi mtazamaji wa BIENVETV, natumaini u mzima wa afya, lakini kama ukiwa na madhaifu, changamoto za kimwili, basi nakupa pole. Na ambayo tena imekujia ni BIENVETV ile ile. Mtangazaji ni wako Elo William, niite kwa majina hayo. Lakini pia kwa siku ya leo tumeenda kukutana na kundi fulani la music ambalo linafanya vitu vizuri hapa kambini Nyarugusu.
Kwanza ninashukuru sana kwa kupata na fursa hii.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Amr Jeshi, mimi ni dansa kati ya madansa wa Brother James.
Asante sana. Tunaenda kwa kaka hapo.
Mimi kwa majina naitwa Costa Felix, na mimi ni dancer wa Brother James.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Focus na mimi ni dancer wa Brother James.
Asante.
Mimi napendelea kuwa wa mwisho.
Haina shida.
Okay, mimi naitwa Ramazan Dieudonné, ila anapendelea sana kuitwa Ramadi, maana ni jina ninalolipenda. Mimi ni dancer mkubwa sana katika kundi hili.
Yep.
Ya, kwa majina mimi naitwa Mambo Leo Zeresi Bex.
Hilo ndio jina la kwako kabisa.
Kabisa.
Ya, tunafika kwa binti hapa. Dada umependeza.
Asante.
Haya.
Mimi kwa majina naitwa Chris Salum na mimi ni mmoja wapo wa madensa hapa.
Yep.
Yeah. Kwa majina mimi naitwa Epi. Ukitaka tu naniita hata Joy. Mimi ni dancer wa Brother James.
Hapa ndo tumefika kwa baba la baba. Yeye kama mwenyekiti wa madensa, au sio?
Oh, niite Brother James, ya mimi ni singer kama walivyokuambia wote hao. Mimi ndo Brother James.
Ya, wewe ndo Brother James. Ina maana wewe ndo unasimamia kundi nzima, au sio?
Ya, mimi ndo msimamizi mkuu.
Okay, nimekwenda kuwasikia mpenzi mtazamaji, na pia umewasikiliza vizuri kila mtu alivyojitaja kwa majina yake. Nafikiri umekwenda kuwasikia. Ya. Kundi lenu hili la madensa, kwani linapiga densa tu alimbi?
Oh, ni kwamba sisi bado tunaandaa mipango. Tumeanza, tuseme nimeanza nao kwa upande wa kudance, ila nataka niwatengeneze angalau tuje tufanye lebo kubwa sana mpaka mbele.
Ya, vizuri sana vijana. Na kundi lenu hili lina muda gani toka lianze?
Oh, naweza nikasema hili lina muda mrefu kama miezi 4 au 3 sasa hivi.
Lina miezi 4 au 3. Ya, nafikiri na management ya za mdhamini anayewadhaminia
Kibinafsi naweza nikasema tuna management. Au naweza nikasema sina management ila tuna support.
mna support.
Yeah.
Yep, management wenu anawatoshelezea au mnaweza mkahitaji management mwingine wa kuongezea?
Tunaweza tukahitaji.
Mnahitaji. Ya, vizuri sana. Ya, mpenzi mtazamaji, nafikiri umekwenda kuwaona kundi hili ambalo wamependeza sana, ukiwaangalia ni vijana sana machachari na bado wachalichali, watoto wadogo hivi, lakini wanafanya vitu konki hapa kambini Nyarugusu. Nafikiri kama walivyodai kwamba wana management, lakini management wao bado hawajawatosheleza na pia wanaweza wakahitaji management nyingine. Hilo litapendeza sana kwako mtazamaji, ikiwa kama umeguswa na wanachokifanya na ukiwaonea huruma, labda unaweza ukawasapoti kidogo kwa angalau ulionayo kupitia mawazo aidha hata kipesa, hiyo inaweza kutosha. Yeah. Nafikiri katika madensa wenu mpo kundi la toka mlivyoanza, mpo kundi la watu wangapi na hadi sasa mpo kundi la mmefikia watu wangapi?
Tulivyoanza kwanza nilianza mimi na mke wangu. Ina maana kwamba tulianza kusing mimi na mke wangu na tumefanya kazi nyingi tu. Baadaye nikaona kuna umuhimu wa kutafuta madensa. Nikawa natafuta, bahati nzuri nikaja kuwapata madensa 12. Kwa sababu ya upungufu wa magonjwa sijui nini matatizo ya hapa na hapa, ndio maana wengine hawakuweza kuhudhuria hapa na mke wangu pia hayupo. Kwa hiyo tupo watu 12.
Yeah, I say nimefurahi sana na neno hili kwamba mlianza kwanza na mkewe.
Yeah.
Mlipata ushupavu.
Kabisa kabisa.
Yeye ni vijana washupavu kabisa. Yeah. Na pia nafikiri na waoneni hapa mpo kwenye kama ipo kwenye sherehe kama nini sielewi. Maana naona mpo kwenye mazingira kadha wa kadha hivi. Sijui kama kuna nini ambacho kinachopitika hapa.
Ni kwamba hapa kuna concert ya marafiki zetu, na maana kwamba sisi tumealikwa kuja kusapoti, maana na mimi niliandaaga uzinduzi wangu nikawa nimewaalika wakaja kusapoti. Kwa hivyo na sisi tupo kwa ajili ya kusapoti.
Ya, ina maana hapa kwa ufupi kuna show ya mwimbaji mwingine ambao amewaalika kwa kumsupport kidogo, au sio?
Yeah. Ametualika. Kawaida kabisa.
Naamini hiyo ndio kazi hapo, kazi inaendelea kwa sababu naamini hata na nyinyi mkiperform Lazima mtasapotiwa na waimbaji wengine au madensa wengine, au sivyo?
Kawaida yetu kabisa, ndivyo.
Kwa hiyo na waombeni sana muwe na umoja kama huo, maana ndio vizuri zaidi. Yeah. Na kwa sasa kuhusiana na kundi lenu, mnaweza mkahitaji wengine au hawa mlionao wamewatosheleza?
Mimi naweza nikasema kwa sasa hivi bado tuendelee kwanza hivi, maana ni vingi tunavyovipanga kwa jinsi tulivyo hivi.
Ni vingi mnavyovipanga kwa jinsi mlivyo hivi, ila ikifika baadaye mtahitaji wengine au?
Ndio, ni jinsi gani tutakavyoendelea. Inawezekana wapo wengi, tunaweza tukawa wengi kwa sasa, lakini tutakavyoendelea wengine wanaweza kupunguka kutokana na matatizo mbalimbali, tunaweza tukawa na uhitaji wa wengi.
Yeah. Asante kwa hilo. Na pia mnavyopiga densi, labda tuseme kwamba mazoezi yenu mnafanyia kwa baba la baba hapa kama yeye kama yeye, au sio? Au mna sehemu yenu binafsi ambayo mnafanyia mazoezi yenu ya densa?
Au mazoezi wanafanyizia nyumbani kwangu.
Mazoezi wanafanyia nyumbani kwako. Asante sana baba la baba. Yeye kama baba wa taifa. Nafikiri palipo na kundi lazima pawepo na changamoto, na palipo na changamoto lazima faida zake zipo.
Ndio. Ndio.
Ningependa tu au mtazamaji wa kwetu angependa kufahamu ni changamoto zipi ambazo mnazokumbana nazo katika udensa wenu.
Okay, poa. Mimi kwa upande wangu kwanza mimi sio dancer.
Wewe sio densa.
Mimi ni mwimbaji na natengeneza hawa ndugu zangu japo ni madensa wafahamu kuimba pia. So naweza nikampa huyu ndugu yangu hapa kama densa mkuu aongee, sio mimi. Yaani hajibu hilo swali, yeye hajibu, sio mimi.
Yeah. Yeye ndo ajibu hilo swali, yeye kama yeye.
So ningeomba rudilie ili nikuelewe vizuri.
Niliuliza hivi, palipo na kundi lazima kuna changamoto, na palipo na changamoto lazima kuwe na faida zake. Labda ungeambia mtazamaji wa kwetu changamoto za kwenu mnazokumbana nazo kwenye udensa huko mnakofanyia mazoezi au?
Ya, changamoto ni nyingi. Changamoto mojawapo naweza nikasema kwanza, wakati tunapokuwa kwenye mazoezi, wapo watu wanapita wanatukejeli, kuna wanaofurahia na wengine pia hawafurahii. Naweza nikaishia hapo kwa changamoto ndogo hiyo tu.
Yap, nakwenda kuwashukuru kwa hilo. Na pia kuhusiana na swala la udensa, labda kwa wazazi wanalichukuaje hili swala? Je, wamelifurahia au na wenyewe wamewatenga kabisa na kuwachukia zaidi na zaidi?
Okay, mimi naweza nikasema huyo kijana hapo ajibu, sio mimi.
Kijana jibu basi.
So ni swali nzuri.
Ndio.
Kusema ukweli, wazazi kabisa wametusupport na wametukubalia, kwa maana mzazi ambaye amekataza mtoto hawezi kumruhusu kuja kuperform kwenye sherehe kama hii, lazima angekubalia.
Yeah. Na kwenda kuwashukuru kwa hilo, na ningependa kuwaulizia swali nyingine. Hivi kipindi mna densa, kuna baadhi yenu ambao wanasoma au walio wengi hawasomi au baadhi mshamaliza kusoma? Kaka hapa.
Naam.
Baadhi yenu, kuna baadhi yenu ambao mna densa lakini kuna wamoja wanasoma kati yenu au mshamaliza kusoma, au kuna wengine kabisa baada ya kuanza udensa wakaona hata mambo ya shule hayana umuhimu kwao, labda tu udensa ndio una umuhimu zaidi, au mnasoma au hamsomi?
Yes. Kuna baadhi ya watu ambao wanasoma na kuna wengine madensa hawasomi.
Wewe kama wewe unasoma?
Mimi nasoma.
Unasoma unapiga densa au sio?
Yes.
Lakini pia katika udensa wenu mshawahi kufanya rekodi, haijalishi ya video au audio?
Oh, kuna video ambazo tumeshafanya, sema hazijakaa mtandaoni kwa sababu tunasubiri wakati ambao utakuwa rasmi.
Haijakaa mtandaoni, kwa maana hiyo hamjafungua channel.
Channel ipo. Ukiingia tu mtandaoni andika Brother James OG utaona kazi zipo.
Asante sana mtazamaji wako, nafikiri unakwenda kuwasikiliza vizuri vijana hao madensa waliopo hapa kambini Nyarugusu, na wanafanya vitu vizuri sana na waamini kwa hilo, au sio?
Yeah, tunafanya kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Nafikiri walivyokuambia, ukiingia YouTube cheki pale Brother James
OG. Bado namalizia Brother James OG.
kama alivyomalizia yeye baba la baba. Kwa hiyo nafikiri utakwenda kuona ngoma zao zitakazotiririka pale. Kwa hiyo nafikiri tu utaenda kufanya vitu vizuri kwao. Na pia faida zipi ambazo mnazozipata kuhusiana na udensa wenu au ambao mlishawahi kupata Ili mtazamaji mwingine akiwatazama na kuwasikiliza ajue ha, kumbe hapa kuna faida da, acha na mimi pia nichukue hatua ya kwenda kuungana nao pamoja ili tuwe tunapiga densa vizuri.
Mara nyingi mimi sio mwongeaji sana kwa upande wa madensa kwa sababu mi naelewa hii ni kazi kama kazi zingine. So faida ndio zipo na hasara zipo, ila ukiuliza swali kuhusiana na kuimba mimi nitakujibu, lakini upande wa kudensi nitaomba wewe unaongea na huyu captain wa madensa hapa.
Yeah. Aha, ya hapo ndio nimekwenda kuelewa, lakini pia brother hapa amekaa kimya muda mrefu. Pia angetaka na yeye kuzungumza kidogo tu kuambia watazamaji wa kwetu ili wakwende kumsikiliza kwa umakini. Na kama nilivyouliza swali kuwa ni faida zipi ambazo mshawahi kuzipata katika udensa, labda ungetoa faida na mtazamaji wa kwetu kuwasikiliza apate kupata hamasa na kujiunga nanyi pamoja ili kupiga densa.
Ya, ni kwamba ndiyo faida zipo, ila kwa sasa bado hatujaanza kuzipata, ila tunatarajia kuzipata. Yes.
Faida zipo, lakini kwa sasa bado kuzipata na mnatarajia kuzipata. Hata hivyo haijalishi, tupate moja mbili tatu ka wimbo kidogo ili mtazamaji ajue kwamba kweli kipaji kipo. Asi.
Haina shida, haina shida, si tupo kama wanajeshi, yani hata tukiwa tunalala ukituambia tuimbe lazima tutaimba.
Yeah.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nadhani angekuwepo mke wangu angeendeleza.
Ya, hata hiyo yatosha sana. Najua kipaji kipo na kinazidi kuendelea, au sio? Ya, mpenzi mtazamaji wa BMV TV, natumaini kipindi cha kwetu kinafika tamata ya kwake. Tembelewa na waimbaji, mwimbaji ambaye ni mmoja, lakini walio wengi hapa ni madensa, na mwimbaji labda ni baba la baba ambaye anaitwa James, Brother James.
Brother James. Unakosea, Brother James.
Aya. Yapo. Ambaye ni Brother James, yeye kama ndo baba la baba wa kundi hili na ndo mwimbaji wa kundi hili yeye mwenyewe, lakini walio wote hapa ni madensa wake. Nafikiri ulikuwa nami mtangazaji wako L William, niite kwa majina hayo. Basi nikuage na nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha The Artist. Bye bye.